Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta meneja Dingano wa Konde Gang. Tupige naye story mbili tatu kuhusu show ya Harmonize Malawi. Tuliona bwana Harmonize alikiwasha kweli kweli Malawi. Niko na meneja wa Konde Gang Dingano. Dingano, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Yente.
Unaambiwa show imebuma ya Malawi. Wewe kama meneja unazungumziaje?
Hamna show ile buma.
Jamaa mshamsha ilikuwa ndogo sana.
Kila show ina makadirio yake, kila show ina kipato chake, kila promoter na maslahi yake. Sawa? Huwezi kumchukua Harmonize ukampeleka klabu kwa sababu ya maslahi yako. Sawa? Yeye anahitaji mafans. Utamchukua Harmonize utampeleka uwanjani atapiga show. Umeelewa? Kwa hiyo show inategemea na mazingira, show inategemea na nchi, show inategemea na promoter mwenyewe kaiandaa vipi. Kwa sababu Harmonize sio kazi yake. Yeye kazi yake ni kupewa dola akapiga show. Sawa? Kwa hiyo mambo mengine yote si hayatuhusu. Sisi tunachoangalia mpunga umeshaingia au sio bana? Tunapita hivi. Kwa hiyo mambo mengine ni wao mapromoter na meneja wao ambao wameandaa show. Umeelewa sijui? Na ndio maana kama unakumbuka P Square ulienda kupiga show Uganda. Kama unakumbuka miaka 5 nyuma. Umeelewa sijui? Yule promoter ambaye aliita P Square akaona gharama za P Square ni kubwa. Umeelewa sijui? Akawatoroka pale hotelini. Mwisho wa siku P Square kwenda kupiga show wapi? Ukumbini. Kwa sababu mhusika si yupo ambaye amewapeleka. Yeye aliona gharama zinakuwa nyingi. Wakati simu ya kwanza alishawaambia bana, tukija tunakuja na jeti yetu na watu wetu, madensa wetu, sawa bana. Hoteli, chakula, kila kitu ni juu yako. Si alikimbia? P Square alipiga show. Walipanda jeti asubuhi kwenda Nigeria. Wakasema hatuwezi kuingia Uganda tena mpaka tutamaliza muziki wetu. Kwa sababu gani? Alijua kwamba kuna mapromoter wengine wanakuchukua kwa sababu ya kukuharibia brand yako. Unasoma? Hasa kama P Square wale wa kipindi kile ambao walikuwa hot wanapiga show hadi kwenye familia ya Michael Jackson. Unaniambiaje wewe promoter unamchukua kina P Square unampeleka Uganda alafu wewe uonekani? Ukiuliza hapa wametumia kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Si kazi yako. Wakati unawatafuta ulikuwa unajua wana gharama kiasi gani? Kwa hiyo kila mwanamuziki ana gharama zake. Sawa bana? Sio nakurupuka tu leo umechukua Harmonize, sio nakurupuka leo umechukua Alikiba, sio nakurupuka leo umechukua Diamond. Hapana. Diamond ana dau lake. Harmonize ana dau lake. Alikiba ana dau lake. You know what I'm saying? Yeah, vitu kama hivyo. Sasa kuniambia ito show ya Malawi imebuma, sijui nini, sijui nini. Kwanza naona kama akili yangu mnanichosha. Unaelewa sijui, kwa sababu kila siku ni maneno ya Harmonize. Kila siku ni kumkandamiza Harmonize. Kila anachokifanya Harmonize. Harmonize leo hii hata ingie chumbani akimwaga maji tu, shida. Sawa, akimshika mkeo nywele tu, shida. Au sio bana? Akicheza tu kidogo kwenye shida, akiweka nini, tatizo kubwa. Kwa hiyo huyu mtu mnayemzungumzia hapa, naombeni tumejaribu kuwatafuta watu wengine muwasogeze, kwa sababu tunawahitaji nao watu. Sio kila siku Harmonize. Harmonize kisha sogea. Tunahitaji watu wengine zaidi ya Harmonize. Kina Marioo.
Naambiwa
Marioo si yule? Mbona mumfuate Marioo? Mbona mumfuate? Marioo anatakiwa afike sehemu. Tunamhitaji afike sehemu kama aliofika Diamond, Alikiba na Harmonize. Hawa watu wameshapitia kwenye hizi Yanga, hatutakiwi kuwasulubu tena na hatutakiwi kuwaongelea watu. Kuna kina Marioo, kuna kina Lava Lava. Unaona bana, nataka tuwatoe kina Rayvanny sasa hivi. Unasikia? Nataka tupige interview, tuanze kushawishi vitu vingi, tumtoe huyu naye afike kwenye level zile za Konde Boy. Tumtoe huyu naye afike kwenye level zile za Harmonize. Tumtoe huyu naye afike kwenye level za Diamond. Tumtoe naye afike kwenye level za Alikiba. Sasa kila siku Harmonize, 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 Harmonize. Marioo jamani, mumuoni? Wale wasanii wengine wanajisikiaje? Kila siku mnawazungumzia watu, wao wanashindwa kuzungumziwa.
Sasa Marioo ndo nani kwani?
Eh?
Marioo ndo nani?
Marioo. Marioo ni msanii, wewe mjui? Au unamjua Harmonize tu?
Simjui.
Ndio maana nimekuambia hamwezi kuingiza viewers na hamwezi kupata pesa kwa sababu lazima mzungumzie Harmonize. Marioo si msanii? Au Marioo mjui?
Marioo?
Eh.
Simjui mimi.
Wewe mfahamu Marioo?
Simjui.
Eh?
Simjui.
Sasa ndio wabongo tatizo liko hapo. Mnaacha kuwachukua watu chini kuwapeleka juu, mnawachukua watu wa juu mnawapeleka juu zaidi.
Wewe Marioo naye ni msanii?
Kwani Marioo anafanyaje? Anacheza mpira? Marioo si msanii? Na nyinyi waandishi hapa katikati mlijaa pale kidimbwi. DX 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 DX. Sasa mngepeleka DX Embassy. Sio mnaenda kuhoji maswali ya kinafiki nafiki, mwisho wa siku mtu anapotea kimziki. Mwenyewe sijui anatoa nyimbo sometimes hazieleweki. Nyinyi mnataka mumsupport yule Marioo atoke pale alipo afike level za Harmonize.
Marioo hajulikani.
Hajulikani wapi? Wapi hajulikani? Ukisema Marioo hajulikani maana yake nahisi kama umetumwa upande wa pili. Sawa, kwa sababu Marioo ni msanii ambaye anawasulubu vile vile upande wa pili. Sawa. Na Marioo ni msanii, ukimtoa Harmonize, Diamond, Alikiba, anayekuja hapa ni Marioo.
Ndo
Ukiwatoa hawa watatu, underground ambaye anakuja kwa fujo ni Marioo. Kwa nini mnashindwa kumsupport Marioo? Ana shida gani? Anatakiwa mumtoe pale alipo, mumpeleke sehemu nyingine. Sio kila siku mnamchukua Harmonize sehemu alipo, mnampeleka sehemu nyingine. Hawa tayari waishapita.
Watatukanwa, watazungumzwa na kila siku mtu wenye matunda ndo anapigwa mawe. Wewe kama una mafanikio huwezi kuzungumziwa. Na kama una mafanikio pasipo kuzungumziwa, maana yake wewe hauna, yani maana yake wewe hauna kashikashi.
Unaambiwa sasa hivi Harmonize anapiga show za bei nafuu, show za 500,000, 300,000, 200,000.
Unasoma?
Harmonize anaenda tu yani.
Harmonize hawezi kupiga show 500,000. Sisi tunapiga show Maikulu, au sio bana? Marais, mawaziri, na mwenyewe unaona. Au sio bana? Yaani tunapiga show understand.
Unaambiwa sasa hivi Harmonize anapuyanga tu sasa hivi, anapiga show za bei nafuu sasa hivi.
Sasa wewe unaona anapuyanga, ila wanayepuyanga unawajua na unawafahamu ambao wanaongea vitu vya kijinga jinga. Harmonize hawezi kupuyanga. Ana kila sababu za kufanya kila kitu. Na ndio maana naulia tena. Na ndio maana hata wewe na wengine hao kina H mama, kina HBaba, kina MWIJAKU, kina Baba Levo, kina nani, pasipo Harmonize hawawezi kujulikana. Yaani hawezi kuamka asubuhi bila kumwataka Harmonize. Unazungumziwa vipi? Kwani Baba Levo juzi amesema kwamba amepewa maji ya maiti na Harmonize, akapelekwa Diamond. Sawa, wewe unaweza kuamini? Ila kwa sababu media inahitaji vile, media inahitaji kashikashi, media inahitaji mbwembwe mbwembwe, au sio bwana? Kwa lazima uongee vitu vya ajabu ajabu. Media inahitaji kashikashi. Media haitaki kupoa. Muda wote mambo yawe moto. Sasa mambo yawe moto, utampata nani? Huwezi kwenda kwa Marioo ukitaka mambo ya moto.
Lazima uende wapi sasa?
Huwezi kwenda kwa Masipedu ukitaka mambo ya moto. Lazima utaenda kwa Harmonize, sio Diamond. Utaenda kwa Harmonize kwa sababu wote wa Diamond ndio wanamwataka Harmonize. Na hadi hao Wasafi hawawezi kufanya kitu chochote Big Sunday wala nini bila Harmonize. Yaani lazima utoe kwa picha pale. Huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na why mweke Marioo basi na Slay. So wasanii nao kila siku Harmonize, kila siku Harmonize, kila siku Harmonize. Mnamzungumzia mzee mara yuko Msumbiji, mnamzungumzia mzee mara yuko huku, mnamzungumzia mzee mara yuko huku na mama watoto wake, na maisha yanaendelea. Hajakasirika, hajatoka povu, anajua kwamba media hizi mimi ndo ninavyotaka hivi. Yaani Harmonize anataka kila siku mumzungumzie. Hawa kina HBaba nimekuambia, mwambie HBaba atafute watu wake ni 20. Wawaite nyewe, wamkandie Harmonize. Mimi napenda sana kwa sababu sisi ukishatuponda ndo tunapata mafanikio. Sisi ukishatuwekea roho mbaya ndo tunapata mafanikio. Mimi ukiniuzi ndo nakuwa na speed ya kutafuta pesa. Sawa, mimi sio mgogo bwana. Sawa. Mimi sio mtu wa Kigoma. Mimi ni Makonde kutoka kusini. Najua ninachokifanya. Umeelewa sijui? Ya, hamna, hamna. Kipo, kipo. Usiforce. Maana yake Harmonize Wasafi ilikuwa hamna.
Bosi mambo.
Pale kwake hipo. Kidogo kikubwa. Hamiliki Cresta, hamiliki bajaji, hamiliki boda. Hayo ni maisha ya Harmonize. Na bila Harmonize, media mzima za Tanzania hapa hamwezi kusurvive.
Kwa hiyo show ya Harmonize Malawi unaipa asilimia ngapi?
100% au 90. 100% kwa sababu ni mwanaharakati.
Show ya Harmonize.
Yeah. Kwa nini mara mwisho simwambia Harmonize ameenda Marekani hapa? Hajajaza watu, hajajaza watu, akaza Diamond alijaza. Ndio maana nimekuambia hivi, kila sehemu, si ndio bana? Kuna changamoto zake na kuna mazingira ya yule mtu aliyekuita wewe. Umeelewa? Sababu huwezi leo hii promoter huwezi kuniita mimi nije hapa kwa mfano Arusha au Tanga, si ndio bana? Alafu unaniambia utapiga show hapa. Kwa sababu umenilipa, nitakwambia hii sio sehemu ya kupiga show mimi. Tafuta sehemu classic. Umeelewa? Kwa hiyo chukua hii. Harmonize ni maji ya kunywa. Harmonize ni kama kitandani unalala na kuamka asubuhi. Na usipoamka uwe mgonjwa. Ndio habari ya mjini. Kwa hiyo akina HBaba, akina H mama, akina MWIJAKU, akina Baba Levo, akina nani, akina nani, akina nani, wote wanatakiwa wasimamie misingi yao ya biashara. Sawa? Wanatakiwa wasimamie misingi yao ya biashara, misingi yao ya familia, misingi yao ya kuendeleza ukoo na kulinda wake zao. Sasa unakaa kwenye media kila siku, hey, alinituma maji ya maiti nikamwage kule, hey, huyu amefulia, hey, huyu, hey, hey, huyu, hey. Mbona upande wa pili wazungumzi? Lava Lava yuko wapi? Queen Darleen yuko wapi? Mbosso yuko wapi? Wamesogea wameenda wapi? Rayvanny yuko wapi? Amesogea ameenda wapi? Yale ma concert ya Fiesta. Akapiga show yeye kama yeye Rayvanny, akapiga show kama yeye Mbosso, akapiga show kama Lava Lava. Wamesogea wameenda wapi? ZUCHU mara mwisho ameenda kupiga show Mbagala, kaenda nani? Babu, mziki unahitaji akili. Sawa? Mziki unahitaji kuutengeneza. Mziki usikurupuka tena mpelekea studio aimbe nyimbo eti ichukue trending bado.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?